Hamjambo watoto wote. Hamjambo watoto. Kama kana kwamba ninakosa watoto waitikie hapa mbele. Hamjambo watoto. Haya, watoto wengine njoni mlio na mimi hapa leo, na ninawapangia vizuri sehemu ya kukaa. Uncle B hupenda watoto wakae vizuri kama hivi leo watakavyokaa. Aha, watoto njoni. Daviela uko wapi? Aha, mtakaa hapa, nimeandaa nafasi. Ninyi huko mlioketi parane. He, Pastor Ogachi, hebu ambia kina Flora na wenzake wapunge mkono. Ehe, ehe, watoto wazuri. Ehe, mtakaa hapo na mwingine atakaa hapa. Haya, simama usalimie rafiki zako hao wamekuja. Salimia rafiki, simama hapo salimie. Ehe. Sema hamjambo.
Hamjambo.
Huyu ni rafiki amekuja leo mara ya pili, anasali kanisa lingine huko, akasema leo nitasali hapa. Haya, karibu. Na mwingine huyu hapa, huyu anaitwa Innocent. Sema jina lako.
Naitwa Anita Jonas.
Sema kwa nguvu.
Naitwa Anita Jonas.
Anita naye ni mgeni, amesema anasikia kanisa la Wasabato linapenda marafiki waje. Njoni wote kila siku mje, tunawakaribisha. Haya, kaeni na wewe kaa hapo. Daviela ametoka Mwanza, amekuja kutusalimu na anakwenda kuomba, anakwenda kuomba. Hebu omba mwanangu. Haya, sogea hapa mbele.
Tuombe. Takatifu, takatifu watukuza wakati tunaenda kusoma neno lako, utulinde waliokuwa wanaumwa, waponyeshe wakati tunasoma neno lako, utubariki na utusomeshe vizuri kwa jina Yesu, amina.
Amina. Hii ni shule nzuri, kaa mwanangu, tutasoma vizuri. Haya, watoto wengine sasa njoni, njoni, njoni watoto wengine, njoni, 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 njoo simama hapa hivi. Watoto wengine wote njoni, weka Biblia yako hapa vizuri. Na ninyi njoni, watoto wengine pia wapo. Simama hapa mwanangu, pembeni hapa nikuone vizuri na wale wakuone. Ehe. Somo la leo, kaeni, mko huru kukaa. Chagua kiti unachopenda kukaa, chagua kiti, chagua kiti. Wengine wakakae pale, wengine wakakae pale. Na watoto wengi wananipenda. Haleluya. Somo la leo linasema anipenda na mpenda pia. Hebu turudie watoto wote pamoja na kule Ben Carson Dodoma. Anipenda, anipenda pia.
Nampenda pia.
Rafiki zangu, hebu ukiomba, si tunafanya mikono hivi? Mikono, fanya hivi mikono. Vidole viko vingapi? Vidole viko vingapi? Endelea kushikilia hivyo tukisoma fungu la kukariri kwa pamoja lina Yohana 15:12. Endelea kushikilia. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi.
Amri yangu ndiyo hii, na kama mimi nilivyowapenda ninyi.
Aha, anasema mpendane kama nilivyowapenda. Unajua amri ziko ngapi? Achia mikono, vidole viko vingapi? Kumbe Mungu anatangaza amri ziko 10 kupitia vidole vyetu. Fanya vidole hivi. Je, unatamani tukate kidole kimoja? La hasha! Kumbe Mungu anajifunua, anaeleza amri zake kupitia mikono, yaani kutenda kwetu, yaani kushika kwetu. Kushika kwetu kunaweza kueleza juu ya amri 10 za Mungu. Na sasa hey, Mungu alizitamka mwenyewe, akaziandika kwenye mbao za mawe. Mungu akanena, kitabu cha Kutoka 20 fungu la kwanza. Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mimi ni Bwana Mungu niliyekutoa nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Aha, hii ni amri ya kwanza.
Mungu akanena maneno haya yote akasema.
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Aha, hii ni amri ya kwanza.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Hiyo ni amri ya pili.
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Hiyo ni amri ya tatu.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Hiyo ni amri ya nne, naijua hiyo.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Hiyo ni amri ya tano.
Ya sita je?
Usiue.
Ya saba.
Usizini.
Ya nane.
Usiibe. Ya tisa je?
Usishuhudie jirani yako uongo.
Na ya 10,
Na ya 10, usitamani mali ya jirani yako.
Hao watoto wamemaliza somo la leo. Bwana awabariki katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Lakini ikiwa katika barabara zetu pasingekuwa na utaratibu wa kukutana vizuri na kupishana, fikiri ingekuwaje? Maisha yetu yangelikuwa kama hivi unavyoona, wanaotazama kwenye skrini, gari zingegongana, vichwa vyetu vingekuwa vinapigana kila mahali tabu. Kama unatazama kwenye skrini, angalia kwa makini, watoto wanashangaa vichwa vimegongana, maana hajui niende kulia niende kushoto. Najua nishaikusimulia nami nipata shida. Siku moja nikiendesha baskeli kwenye mteremko, ninateremka ghafla, mwenzangu naye anakuja, miteremko iko hivi, halafu tunatazamana, nikienda hivi naye anakwenda huku, nikienda hivi naye anakwenda huku. Nikasema Baba, mikononi mwako. Tukaendelea, tukakutana, malizia. Kumbe keep left ina maana. Kumbe Biblia inapoeleza utaratibu ina maana kwamba lazima ujue sheria ili uishi vizuri. Mungu akagawanya mbao zile mbili, upande mmoja ni kuhusu mimi na Mungu, upande wa pili mimi na mwenzangu. Sema mimi na mwenzangu. Ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, halafu na jirani yako. Kumbe mahusiano, jinsi unavyopaswa kuishi na Mungu, kuzungumza naye kama rafiki, kuzungumza naye kama rafiki wa karibu, baba yetu, na jinsi ya kuzungumza pamoja, kukaa pamoja, kuishi pamoja. Na ndio maana amezungumza juu ya amri hizi, anasema usiwe na miungu mingine, kwa sababu yeye ndiye aliyoumba. Mungu ana wivu, hatamani wewe uwe na Mungu mwingine. Wale wanaochagua kuabudu sanamu amekataza, anatamani umwabudu yeye peke yake. Na tena kuna watu wanathamini vitu vingine, wanasema mimi sihangaike na Mungu, pesa zinanitosha. Mungu anasema anasikia wivu juu yako. Aha, anasema usitaje bure jina la Mungu wako. Watoto wengi wamezoea, yaani haki ya, mbona hamsemi haki ya kila saa, haki ya, haki ya. Usitaje bure. Mungu anapaswa kuheshimiwa. Nani aenda kwa baba yake kila saa? Baba, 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 baba. Hata hivyo, nani hapa anayetaja jina la baba yake kwa jina baba? Anamwita baba yako anaitwa nani? Sasa ndio naenda, ngoja niweke jina lake. Baba, kama unanisikia jina lako si ni Kusekwa. Tayari nileta shida. Kusekwa, njoo, njoo. Kusekwa, nataka Kusekwa, nataka kuongea naye. Kusekwa. Kwa taratibu wa Afrika tumezoezwa baba humwiti kwa jina lake, hata mama unamwita kwa heshima, kwa adabu, baba. Si baba, baba, baba. Kama unamwita jirani yako, rafiki yako, la hasha. Lakini anatukumbusha kuitunza Sabato. Tumeshajifunza, tujifunza zaidi. Anatuambia Heshimu baba na mama, tuwapende, tuwasikilize, tuwatii. Hao ndio wazazi wetu. Ukiondoa Mungu, hao ni zaidi. Sasa hapo wanabaki duniani, wanachosema tunatii, tunasikiliza. Wapo watoto leo wanaambiwa kaa nyumbani, wanaondoka bila kutii. Wakichapa fimbo wanasema ngoja nikikua, baadaye wakikua wanasema na mimi usinibabaishe, hata hivyo na kabesibesi. Watoto ole wako. Wataka kuishi muda mrefu, siku nyingi, heshimu baba na mama yako. Mambo mengi tumejifunza, usiue, usizini. Kinachozungumzwa yaani mme na mke ni kama viatu hivi viwili, ni pea. Hivi viatu ni pea, hata hivyo havizaliwi kushoto kulia. Hivi anachosema kusiwe na watoto, yaani ni hivi, baba na mama nyumbani ni baba na mama, hakuna baba na baba mwingine humu, au baba na mama na mama mwingine. Kama haitoshi, tuendelee. Hizo ni amri tumezisikia. Rafiki, naweza kutii amri. Yakobo 2 fungu la 10 anasema mtu yeyote anayeshika sheria yote lakini akajikwaa kwenye kipengele kimoja tu ana hatia ya kuivunja sheria. Kumbe tuwapaswa kutunza zote, huchagui, hudonoi kwamba mimi hii zingine sitaki. Sabato natunza moja. La hasha! Unatamani kuwa rafiki wa Yesu, rafiki yangu? Je, unatamani kuwa rafiki? Yohana 5 fungu la 3, wanaoweza kusoma soma pamoja na mimi. Huku ndiko kumpenda Mungu, yaani kuzitii amri zake, nazo amri zake si Wengine wanawaza mimi siwezi, amri za Mungu ni nzito nyingi mno.
nzito.
Nitaweza kweli? Nitaweza kweli kutunza? Ninao mfano rahisi hapa. Je, hapa nina maputo rafiki zangu. Je, unadhani hili puto linaweza kunyanyua hii glass? Linaweza? Linaweza? Lakini Mungu mwenyewe ana uwezo kutufanya, pamoja na kudhani ni nzito, lakini hebu tazama glasi inanyanyuka kiasi cha kupanda juu. Kama mnataka kushuhudia, ndivyo ilivyo. Jamani, haya, msiogope, hamna atakayewaka moto. Jamani, glasi imenyanyuka. Imenyanyuka. Nani alikwambia huwezi kuzitunza? Jana tumejifunza Bwana anatupatia neema. Humu ndani nimeweka maji peke yake, ni kielelezo tu, yeye hatuwekei maji. Namaanisha anatupatia uwezo, tunaweza kufanya makubwa makubwa hata ambayo hatusingeweza kuyafanya kwa nguvu zetu. Mbona inawezekana? Kama huamini, ni nani anataka kuthibitisha kwa kuangalia kwa karibu? Hata hivyo watoto mnaona kule vituoni, haiwezekani. Naweza nafanya tena. Wakati watoto kijiandaa kuimba, namalizia hapa kwa kusema hivi. Jamani, simewezekana? Simewezekana? Hata glasi iwe nzito kubwa kiasi gani, sinawezekana? Jamani, Biblia inasema katika kitabu cha Filipi 4 fungu la 13 inasemaje? Na yaweza mambo yote. Mambo matatu: mpende Mungu; 2, mpende jirani, jiandae kwenda wapi?
Mbinguni.
Wimbo tafadhali, tukiimba watoto, tunapomaliza hivyo jiandae. Wimbo, simameni tuimbe sasa, kama mko tayari.
Je, watafuta furaha na amani milele? Sikia, kuna nchi Yesu ameandaa. Dunia hii itapita na mambo yake yote. Jitenge na uovu wake,
Rafiki zangu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako. Jitahidi sana, amri zake sio nzito. Anasema wale wanaompenda watazishika amri zake. Bwana awabariki. Mara nyingine tuonane, tujiandae kwa vipindi vingine vizuri. Mungu awe pamoja nasi.